Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea harufi za ajabu. Herufi hizi ukizitumia katika kila maradhi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, akipenda maradhi hayo yatakuwa ni yenye kuondoka. Harufi hizi ni zipi? Ni harufi ambazo kila mtu anazifahamu, lakini harufi hizi kama utazitumia vizuri kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, basi utafungukiwa na mambo mengi na maradhi yatasambaratika. Harufi hizi baada ya kuziandika na zafarani, utatafuta maji ya mvua. Naam, ukishapata maji ya mvua utatumbukiza harufi hizi katika maji hayo, kisha utayasomea maji hayo muadhitain, yani qul a'udhu birabbil falaq, utayasomea qul a'udhu birabbin nas, utayasomea qul huwallahu. Naam, sura hizo utazisoma kwa idadi ya mara tatu tatu katika maji hayo. Haya, moja kwa moja twende katika herufi hizi ambazo utaziweka katika maji hayo, kisha ziandika ni herufi zipi. Naam, baada ya bismillahir rahmanir rahim, bismillah arrahmani arrahim. Naam, harufi hizi zitazungushiwa kama namna unavyoona. Allahu Alhayyu Alqayyum. Allahu Alhayyu Alqayyum. Alqayyum. Allahu Alhayyu Alqayyum. Naam, harufi hizi utaandika alifu, B, T, Th, Jim, H, Kh. Harufi hizi utaziandika kama ambavyo unaziona. Hizi ni harufi saba ambazo utaziandika katika kombe lako, kisha utakunywa. Utatia katika maji hayo, utatumia kwa kunywa pamoja na kuoga. Maji hayo yawe ni maji ya mvua. Utayasomea sura Muadhitain. Sura tatu hizi za Muadhitain utazisoma kwenye maji hayo, kisha maji hayo utayatumia kunywa pamoja na kukoga biidhnillahi tabaraka wa taala, akipenda kila kitu kitakaa ni kheri. Naam, nami nisiwe mchoyo wa fadhila, nimekupa faida hii, ifanyie kazi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, mambo yatanyoka na maradhi yatasambaratika. Njia hii ni fupi, lakini ni njia nzuri na ina majibu papo kwa hapo. So mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.